Hey, what's up my people? My name is Ricky Kiselelesan. Welcome again on your best number one YouTube channel ya Rick Media. Bana, nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today kwenye Get to Know nimekuletea wanawake watano makatili zaidi duniani. Yani wanawake watano ambao wameingia kwenye rekodi kubwa ya dunia ya kuweza kufanya vitu vya kikatili zaidi duniani. Najua wapo wengi sana, lakini hawa ni watano tu ambao nimewakusogezea hapa kupitia your best number one YouTube channel ya Rick Media kupitia segment pendwa kabisa ya Get to Know. Tukianza na namba moja. Namba moja inashikiliwa na Mary Ann Cotton. Alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1832 na kunyongwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1873 nchini Uingereza baada ya kukutwa na hatia ya kuua watu zaidi ya 21 wakiwemo watoto wake, marafiki zake pamoja na watu ambao alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yeye alikuwa anaua kutumia sumu inayokwenda kwa jina la arsenic poison. Sababu kubwa ya kuua ilikuwa ni kupata pesa za bima ya kifo ambayo watu hao walikuwa wamezikata. Yaani unajua kwenye familia, let's say wewe unaweza kuamua kukata bima ya kifo kwa maana ukija kufa watoto wako zile pesa zinawasaidia au mke wako, na pia zinasaidia katika mazishi yako. So yeye kwa design hiyo alikuwa anaua watu kwa ajili ya kupata zile bima aweze kupata fedha. Ni kama vile mtu ambavyo anaangusha gari makusudi ili mradi aweze kulipwa gari jipya. So kwa design hiyo Mary Ann Cotton anaingia kwenye rekodi kwa kushika rekodi hiyo kwa kuua watu zaidi ya 21 wakiwemo marafiki zake, watoto wake, lakini pia watu ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Aliolewa na wanaume wanne kwa nyakati tofauti tofauti na wote hakuweza kudumu nao, yeye aliwaua. Wahanga wote wa Mary Ann Cotton waliweza kufa kwa ugonjwa wa tumbo kutokana na ubaya wa sumu hiyo ambayo ilikwenda kwa jina la arsenic. Ambaye ameshika namba 2 ni Bonnie Parker. Bonnie Parker alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1910 in Rowena, Texas na kuuawa tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 1934 baada ya kupigwa ambush na polisi. Bonnie Parker alianza uhalifu miaka ya 1930 akiwa na rafiki yake pendwa kabisa anayekwenda kwa jina la Saidi Barrow. Walikuwa ni wavamizi kwenye mabenki na kupora pesa. Lakini pia Bonnie Parker na mwenzake huyo anayefahamika kwa jina la Saidi Barrow wamekuwa wakihusishwa zaidi na matukio ya kuua viongozi hasa wanaohusika na masuala mazima ya sheria, kwa sababu wao walikuwa wanafanya mambo makubwa sana kuvamia benki. So wewe ukipewa kama vile ni mwanasheria kuweza kusimamia kesi yao, basi wao wana deal na wewe, waanza kufeka kwanza wewe kwanza utoke kabisa ili mambo yao yaende vizuri. So at the end of the day wakaja waliuawa kwa kupigwa ambush na polisi. Namba 3 inashikiliwa na Griselda Blanco. Pia anafahamika kama Queen of Cocaine au mjane mweusi. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1943 na kuuawa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2012 akiwa na miaka 69. Alikuwa ni Mkolombia. Alikuwa na hatia ya kuua watu wapatao 200 katika maisha yake ya usafirishaji wa madawa ya kulevya kutoka Colombia kuelekea New York City, Marekani. Alishaua watu waliokuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa ajili ya pesa. Alikamatwa na kufungwa miaka 19 jela baadaye, lakini akaja akaachiwa. Lakini pia mwanamama huyu alishaua watu ambao ameshakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi na ikampelekea yeye kuweza kufungwa miaka 19 jela, lakini baada ya kumaliza kifungo hicho aliweza kuachiwa huru. Baadaye sasa wajanja ambao walifanya nao matukio sijui wakina nani sasa waliweza kumuua tena kwa risasi akiwa mtaani, na mtu huyo hakuweza kukamatwa ni nani ambaye alimuua mwanamama huyo. Namba 4 inashikiliwa na Aileen Wuornos. Achana kabisa na huyu mama. Huyu alianza kuuza mwili akiwa na umri mdogo sana. Alianza biashara ya kuuza mwili, anafahamika kama makahaba hawa. Huyu anafahamika kwa jina la Aileen Wuornos. Ni Marekani, azaliwa tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 1956 na kuuawa kwa sindano ya sumu tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2002. Alikutwa na hatia ya kuua wanaume 7 kati ya mwaka 1989 kuelekea mwaka 1990. So ilikuwa ni muda mfupi, ndani ya mwaka mmoja aliua watu 7. Kwa maelezo yake alidai kuwa wanaume hao walikuwa wanajaribu kuweza kumbaka, so yeye aliwaua ikiwa ni kama vile njia ya kuweza kujilinda. Mwaka 2002 ndio ukawa mwisho wake, aliweza kuuawa kwa sindano ya sumu baada ya kukutwa na hatia ya kuua wanaume 7. Namba 5 na ya mwisho anafahamika kwa jina la Diane Downs. Huyu ni Marekani, alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1955. Alihukumiwa miaka 50 jela baada ya kukutwa na hatia ya kuua mtoto wake kutokana na boyfriend wake alikuwa naye kwa kipindi hicho, alikuwa hapendi watoto. So ni design kama watu hawa waliingia kwenye mahusiano, lakini jamaa alimkuta bidada huyu akiwa na watoto. So bidada huyu bwana alipanga kuwaua watoto wake wote ili mradi tuweze kuenjoy maisha na boyfriend wake huyo mpya. Da, inaonekana alipenda sana huyu bidada. Lakini sasa kwa bahati nzuri sasa alivyokuwa baada ya kuwaua Akataka kuwapeleka hospitalini kama kusema kwamba hawa watu tumepata shida, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia aliweza kujijeruhi, ili mradi kusema kwamba tuliweza kuvamiwa wote na tukaweza kutaka kuuawa. So baada ya kupelekwa hospitalini, kwa bahati nzuri sasa mtoto wake mkubwa wa kwanza ambaye alikuwa ni wa kike aliweza kupona, na yeye pia kwa sababu alikuwa amejijeruhi tu kidogo, naye alipona. So mtoto wake huyu ndo akawa mtu wa kwanza kutoa ushuhuda kwamba mama yake ndiyo muhusika mkuu katika kuua wadogo zake. Kwa kuwa alihukumiwa miaka 50 jela, mwanamama huyu anatarajiwa kuweza kuachiwa mnamo mwaka 2020. So mwaka 2020 inawezekana akala bata bidada huyu akawa mtaani tena. E bwana, hiyo ndo Get to Know. Leo nimekuletea listi ya wanamama watano ambao wamefanya matukio makubwa ya kihalifu hapa duniani. Hiyo ni listi ya watu watano. Wako wengi sana ambao wamefanya matukio makubwa, wakina mama wengi sana. Najua pia mwenyewe unawafahamu. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini, wewe unawafahamu akina nani, unaandika na historia yake hapo hapo fupi, then mimi nitapita nayo, alafu niambie tena unataka kwenye next session tuweze kuzungumzia vitu gani ambavyo ni exclusive, najua uvifahamu kabisa. Hii ni Get to Know kupitia your best number one YouTube channel ya Rick Media. Usiache kusubscribe, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye upande wa Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ.